Shalom, shalom. Nakusalimu katika jina la Yesu mpendwa wangu, na naitwa Watchman and Apostle Francis Goya. Mungu amenipa neema na kibali kuongoza maombi ya mwanzo wa mwezi wa 12, na leo ni siku yetu ya tatu, yaani tarehe 3 ya mwezi wa 12. Na kwa neema ya Mungu leo tutayafungua tumekuwa tukiomba kwa habari ya nyota yangu inang'aa, nyota yangu itang'aa mwezi wa 12. Lakini pia Mungu aliniambia kitu kimoja, tuyatangazie malango ya mwezi wa 12. Tuyatangazie malango ya mwezi wa 12. Kupokea utajiri wa mataifa, kupokea neema, kupokea vipawa, kupokea zawadi. Sasa tunapong'aa, utukufu wa Mungu ukikuasilia au nyota yako inapoonekana, mataifa yakija yanakujaga na zawadi. Okay, ngoja nisome maandiko haya alafu bila kupoteza muda twende mbele za Mungu. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya 60 mstari kuanzia wa kwanza nitasoma mpaka wa 7. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. 5. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka. Kwa wingi wa bahari utageuzwa kujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia. Wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midiani na Efa. Wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume wa Nebayoth watakutumikia. Watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu. Hilo ndilo neno la Bwana. Neno la Mungu limenijia kukusemesha mtu mmoja unayenifuatilia tangu tarehe 1 mpaka leo tarehe 3, ya kwamba baada ya nyota yako kung'aa, nini ambacho kinatokea? Lazima uyasemeshe malango ya mwezi wa 12, uyasemeshe malango ya mwaka 2024, uyasemeshe malango ya mji, malango ya nchi, malango ya kiroho. Ili nini? Ili utajiri, ili mataifa, wafalme uanze kuonekana na watu wa maana. Kuna unaweza ukashangaa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna vitu wanakuja watu wa kawaida kawaida kwenye maisha yako, na unajiuliza kwani kuna tatizo gani? Ni kwa sababu nyota yako haijang'aa na malango hayajafunguka kwa ajili ya aina fulani ya watu. Leo nataka tuyafungue malango kwa ajili ya watu wakuu kuja kwenye maisha yako. Leo nataka tufungue malango kwa ajili ya hata kama ni mtumishi wa Mungu, uanze kupokea sadaka za wafalme, uanze kupokea sadaka za watu wakuu, uanze kupokea mafungu manono ya baraka. Hata kama ni mtu ambaye unafanya biashara, unafanya kazi, wateja waanze kubadilika, uanze kuhudumia wateja ambao ni presidential, uanze kuhudumia watu ambao ni watu waliobarikiwa, ili na wewe maisha yako yakawe ni baraka. Kwa sababu unapohudumia watu ambao ni wa kawaida, maanake vipawa wanavyopokea vitakuwa ni vipawa vya kawaida. Lakini ni maombi yangu siku hii ya leo ya 3 ya mwezi wa 12, huduma yako isiwe bure, jasho na kujichosha kwako kusiwe bure. Mungu akakufungulia milango ili ukaanze kupokea utajiri wa mataifa, ili ukaanze kufaidi utajiri wa watu wakuu kwa jina la Yesu Kristo. Niko mahali hapa kuhakikisha tutaomba kwa uaminifu. Leo tutaomba kwa dakika nyingi zaidi kuliko jana na juzi. Lengo la maombi haya ni kuhakikisha milango ya neema, milango ya utajiri, Milango ya baraka inafunguka. Neno la Mungu linasema malango yako yatakuwa wazi daima, mchana na usiku. Malango yako yakisha kuwa wazi, kuna vitu vinatakiwa viingie kwenye hiyo milango. Maneno ya Mungu anasema, Paulo mahali fulani akasema, nimefunguliwa mlango mbele yangu mkubwa wa kufaa sana, lakini wanipingao ni wengi. Wale wapinzani, wale watesi wanaozuia baraka zako zisiingie, mwezi wa 12 watapigwa na kusambaratishwa wote kwa jina la Yesu. Malango yako yatalindwa na makerubi, yatalindwa na malaika wenye nguvu, yatalindwa na malaika wenye nguvu. Ninaona milango yako ya neema ikifunguka. Anza kuamini, anza kuitamka. Milango iliyokuwa imefungwa itaanza kufunguka. Neno la Mungu linasema ya kwamba na juu ya mwamba nitalijenga kanisa langu, ambao milango ya kuzimu haitalishinda. Haijalishi kuna milango gani kwa imefungwa kwenye maisha yako. Ninaona mkono wa Mungu ukishuka kwa nguvu na kufungua na kufungua. Milango ya mashariki itakufungukia, milango ya kaskazini itakufungukia, milango ya magharibi itakufungukia, milango watu itakufungukia, milango muda itakufungukia. Ninaona masaa yako ya kubarikiwa ni haya. Ninaona siku yako ya wokovu ni sasa. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Wewe amini tu na ujiingize kwa nguvu kwenye huu upako. Ujiingize kwa nguvu kwenye hii neema. Jiingize kwa nguvu. Zipo namna nyingi za kutap, za kujiingiza. Wengine wanajua ni wanajiingiza kwa sadaka zao, wengine wanajiingiza kwa kujitoa kwenye mambo ya Mungu. Hakikisha mwezi wa 12 fanya jambo fulani kwa Mungu. Usimalize mwaka bila kufanya jambo kubwa litakalogusa moyo wa Mungu. Unataka uingie mwaka 2024 milango yako ikiwa wazi ya baraka. Na hakikisha unapokea ufunuo huu vizuri, uelewe ufunuo huu, uelewe ufunuo huu vizuri. Lazima ufanye jambo fulani kwenye ulimwengu wa roho. Lazima ugundue ufunuo fulani. Usiingie tu ki upofu upofu. Hakikisha unafanya jambo la kugusa moyo wa Mungu. Hakikisha unautikisa moyo wa Mungu kwa sadaka, kwa dhabihu, kwa zaka. Mwezi wa 12 hakikisha unafanya kitu cha kinabii. Fanya kitu cha kinabii. Tembelea mtumishi wa Mungu, pigie simu mtumishi wa Mungu, semea habari njema, tumie sadaka, kamvalishe, kamlishe, kamfanyie kitu cha wema kizuri. Nataka nikwambie, mbingu hazitafunga kwa ajili yako. Biblia inasema nijaribuni, nijaribuni kwa zaka na dhabihu, muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni. Open windows from heaven. Open windows from heaven. Open windows. Ninaona milango ya baraka, madirisha ya baraka. Baradebezono makalabashodowahases parish kanamako zebradiate lelamashata. Kuna watu wanaletwa kwa ajili ya kukubariki. Ulitoa zaka, alitoa kwa uaminifu na hujaona mpenyo. Mungu anatuma malaika, Mungu anatuma malaika, Mungu anatuma malaika. Maombi haya yatakuwa ni kwa ajili ya milango kufunguka. Open doors, open windows, open doors, open windows. Malaika watakuletea mibaraka, wataleta mibaraka mapacha mapacha. Maragadabasovrigedererabashakakakosa manteska badaba rabasheketekekuste laba bedobarika stopakabashite kemandos peshika toka bala. Mahali hapo ulipo unaweza ukapiga magoti yako. Nitakutamkia maombi haya, maombi haya maalum sana. Mareke shiketekedo batibaragado bazagadaba. Usiombe maombi haya kwa maombi haya kwa mazoea. Unaweza ukakamata sadaka yako ambayo utaitoa kwenye madhabahu. Hakikisha sadaka unaitoa madhabahuni, Mungu akakufungulie milango iliyokuwa imefungwa. Mungu akaifungua milango ya mwanangu. Mungu akaifungua hiyo milango. Mtu wa Mungu, milango ikafunguke kwa jina la Yesu. Kuna mahali ambapo umekuwa unapigwa kalenda, unapigwa kalenda, unaambiwa rudi kesho, unaambiwa njoo mwakani, mwaka 2024. Ninaufungua kupitia sadaka yako, ninaufungua Kupitia utii wako ninaifungua in the mighty name of Jesus. Parajalaraba Herodi rera rosa virararabazori kejuna magalagano heberagadabasando hijalagadobarire hebrando brade bazo pradira. Milango ya neema, milango ya vipawa, milango ya zawadi, milango ya habari njema, milango ya utajiri, milango ninaifungua kwa jina la Yesu. Baragadabaria heshatakabarada, milango funguka, malango achia, malango we wazi, malango we wazi kwa ajili yake, in the mighty name of Jesus. Eriarabashata ejonemantesha ivranklijukano kofredia mandesolijeteri brado breke deleganosa mintelige nera gadovira ibrando vrikilige zondi jalazo etablago divrikita lage dinadosa iraro vrike lando seblige derama eparadige de lagandos epande jeleganuza epandia zoselike lenanama iparaga jopalagadese kekegoza ine mandina moza mandige de menagusinde lagamingu palaga epenege bentu da bayende la bahusa epentu kabalaga doprikete esike kombrikelema eparato paradia sendo epate balaga du preketelaka. Omba kwa uaminifu malagadosa epateke belagadosa. Milango achia, milango achia, merabarabarabaya hetakabara rekabalagada. Kama unahitaji lako lolote, kama una ombi lako lolote, liachilie sasa mbele za Bwana. Madabarabada esiarabagadabayando manteligadabaraduze hepashenigabala hepazandokopalaga ekaparakata. Milango achia, milango achia, milango achia, milango ya neema, milango ya malaika, malaika wazuru kwenye maisha yako wakuletea habari njema. Pokea habari njema, pokea, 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 pokea habari njema. Lejalagaduva parigrederebo matezelegano manglisho frakia inklazo fradia parigrenasos palajelemando palegadofrenera mantarigrenosa indalebasis paligotoba manteleba pazopredia mandeligazo pashelegado ntelegado. Biashara yako ambayo ilikuwa haitoki katika jina la Yesu, mzigo wako ambao ulikuwa umefungiwa na uachilia neema kwa jina la Yesu. Mayakata, umeagiza mzigo nje na umedhulumiwa kwa jina la Yesu. Kesi yoyote ambayo ni ya dhuluma ambayo inaendelea, ninafungua kwenye mahakama zote za nchi, nafungua kwenye mahakama zote kwa jina la Yesu. Ndugu zako wote waliofungwa kwenye mahakama za giza nazifungua mihuri na malango kwa jina la Yesu. Malaika mkuu, under the influence of the voice of an archangel, in the mighty name of Jesus. Rekotaba, rekabala, open door. I decree, I decree an open door, an open door for your marriage. Breakthrough. Balaje, Paligoto, Pazeli, Pazonda, Parega, Pazori, Kanosa, Mandela, Shaluze, Padagaduza, Kadiri Kanarobota, Palajakata, Palagajada, Indabalabado, Parige Beredaba, Pazegi Redaba, Mandaragadaba, Pariga Baradaba, Indabaradaba, Pasebrakina Dadaba, Padazabarakato, Mateke Perenada, Pisakando Dadaba, Rekapata Paraba, Indeke Perabaka, Isakando Paraba, Iragadababa, Inde Perabakata, Pesokota Paraba, Yekamasakata Para, Rekote Perama, Inde Perakata, Mataka Paraba. Ninaona njia zikiachia, Paragada Paraba, Itaka Paraba, Yekendesapa, Inde Perabaka, Makata Paraba, Rekosakata, Makata Paraba, Rekoseke Peraba, Rekate Pereba, Itaparaba, rakatapa, rakatosa, matakapa, rekataraba, rekataparaba, rekandepere, rekepekepe, sikikikita, ikaparabaka, kondokotemia, nintapayo, pachelaga, ngabarado, parigadaba, rekapazo, parigarada, rakotopara, rikasakapa, lekashekete, nintaparaba, yekaparaba, rakapata, malango, achia, malango, achia, malango ya afya, achia. Wewe uliyekuwa umelala kwa muda mrefu unaumwa, mayakata, magonjwa ya kuachie kwa jina la Yesu. Aibu ya magonjwa itoke kwenu, itoke kwenu, itoke kwenu.
Aidaraba, Regozama, Minereraba, Mantalaba, waliosema hamtaolewa, hamtaoa, nakabaya, mashakata, etabalaba, under the influence of my voice, malijovo, harigata, I declare, malabaya, matara, etaba, itaba, elaga, etaga, rakonta, indaso, palindo, pazeto, padari, kamosi, palando, maderi, shonama, ikabalaba, intabara, shatobrakataba, enamata, mashaka kusekela, pashika nomokotaba, legozi prakando prakato badala, ishokidalakuse, makintu kupalagadoka, egalagadumbre ketostagama, padeza galuze kradira, entalago sobraka, legajendo sakira, parigado brakada, hepadabadaso, palige zovrakando skama, ijalagado bradia, herokrandeso kota, mantajo kopa, peta kakosaka. Milango migumu kufunguka, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Marajotoba, meragadobo, pazegedelema, mantela kabado, ntabalababo, madabaradaba. Watu walioshika fedha zako na hata kuziachilia, waachie sasa, waachie sasa. Walioshika sadaka zako, walioshika vipaji vyako, walioshika matabaya magari yako, walioshika nyumba zako, osaka woriaba rakata mataba. I see people ragada, they are coming to bless your family. Maregadaba rabazobro paregedebe sabado parizananama bazagadabada. Somebody pray, somebody pray. Palijopora yetabada, speaking tongues, maligoriza pranesofria parigranosa mandezokota Itagababa, Masekita Palamagudebede, Badevedenia, Badizofranira, Enkrida Bajola, Evresha Katu, Padiza Pato Badagado, Epedomamante Zobrike Telemangre, Kedis Kanov Kil Kasko Fragida Haskona, Mansha Kakuse Kalama, Ebedabadia Sukoma Lige de Basota, Manese Gila Gozela, Epata Bajande Legodopatila. Mungu akakupe mahali pa kusimama, Mungu akakupe kibali cha kusimama na hautaanguka, hautaanguka, maana malango yako yako wazi. Ninaona deals za biashara, mikataba mizuri ya biashara ambayo itakubana itabalasho. Mwezi huu unapomalizika mwaka 2024 unaingia ukiwa mtu mwenye furaha, ukiwa mtu mwenye kicheko. Mashekete amfaloze parigajota mantalabayo padabaradia padegedobo padabarada, na kuombea ulinzi wa afya yako, divine health, divine protection. Idabayando paligozona paparadia, popote ulipo, hakuna umbali kwenye ulimwengu wa roho. Receive regajone, divine protection, maligozona baradaba, divine increasement, maligozeda paradebezo, panuka na ongezeka hozi yako, malijo enemando enamande ezalagia eragabo parisho debradida rabasete. Mpendo wangu, ninazo habari njema. Mimi Mungu amenipa ujumbe huu wa kinabii wa kukwambia mwezi wa 12 hautakuwa kama miezi iliyopita, na ninaomba nikupe maangalizo yafuatayo baada ya kukuombea. Jambo la kwanza kabisa, mwezi wa 12 una tabia kama za mwezi wa kwanza. Huu ni lango, sio mwezi. Huu ni lango. Ni lango ambalo linaweza kufanya uingie mwaka mwingine vibaya au uingie vizuri. Kwa lazima utakase huu mwezi wa 12. Lazima uweke wakfu kwa Mungu. Huu mwezi hakikisha unamtumikia Mungu kwa uaminifu. Hakikisha huu mwezi unamtolea Mungu kwa uaminifu. Kama ni zaka, kama ni dhabihu, hakikisha mwezi wa 12 unatoa mbele za Bwana kwa uaminifu. Mtolee Mungu zaka na dhabihu zako kwa uaminifu. Hakikisha unamtumikia Mungu kwa uaminifu. Hakikisha mwaka huu unapoisha kupitia mwezi wa 12 kama lango, unaweka mikakati na mipango yako na unaiweka mbele za Bwana. Iweke madhabahuni. Achilia madhabahuni mbele za Bwana mipango yako. Weka bahasha nzuri ya sadaka. Weka mipango yako, andika resolution yako ya mwaka, iweke, iachilie kwenye madhabahu.
Mwombe Mungu akuachilie uwezesho na neema. Mwombe Mungu. Watu wengi wanakumbuka ratiba za kula vyakula vizuri na kutoka out na familia na kutoka mapumziko, wanasahau mwezi wa 12 ni mlango. Hakikisha unaweka mikakati yako vizuri. Hakikisha unaweka mikakati yako vizuri na ukabidhi Bwana kila kitu. Ninaona Mungu akitembelea watu, na kuna watu hawatambui kama ni Mungu amekuja. Wanawatupa nje, hawawasaidii. Kuna watu watakuja kama yatima, kama wajane, kama maskini. Wengine watakuja kama maombaomba. Hilo ni jaribu lako. Mungu akupe macho ya kuona kuwa mlango wako wa kufanikiwa uko wapi. Wengine ni milango, kuna watu ni milango, kuna watu usiwadharau. Mwezi wa 12 umebeba baraka zako. Mwezi wa 12 umebeba baraka na laana pia. Chagua baraka, chagua baraka, chagua uzima, chagua uhai, chagua kuishi kwa kutii shauri na kanseli ya Mungu. Mungu akusaidie kuelewa haya tunayoyasema, watumishi wa Mungu. Lakini pia mipango mibaya walioipanga juu yako, ninakuombea, ninaicancel, haitafanikiwa. Mungu atakupigania, utanyamaza kimya. Utavuka ukiwa salama na familia yako. Ninakuombea ulinzi wa kimungu uwe juu yako na maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba hayo nikiamini Mungu amekutendea. Mimi ni Watchman Francis Goel. Nimekuwa na wewe kwa hizi siku tatu na ninaamini Mungu atatembea na wewe na utavuka salama mwaka 2023 kuingia 2024. Ninakukaribisha sana kwenye ibada yetu kubwa ya kuvuka mwaka 2023 kuingia 2024, Omega Glory Overnight, ambayo itakuwa inatokea au inafanyika katika madhabahu yetu ya Heaven Voice for All Nation pale Kahama. Na mimi mwenyewe nitakuwepo. Itakuwa ni usiku wetu wa kupokea amani. Itakuwa ni usiku wetu wa amani. Na ninakukaribisha ndugu yoyote ambao unanifuatilia kupitia mitandao ya kijamii, Facebook, YouTube, Instagram, andika Watchman Francis Goel. Na Mungu atusaidie. Na nitakuhudumia na nitatangaza neno la unabii la mwaka 2024, na nitawaombea watu mbalimbali na kutambua michango ya watu mbalimbali kwenye huduma yetu, na pia kutoa mwelekeo wetu wa mwaka 2024 hasa kwa wanangu wa kiroho na marafiki partners wa huduma ya Heaven Voice. Mungu akubariki sana. Ninakuombea mema. Sante kwa sadaka zako ambazo unatoa, sante kwa maombi yako, asante kwa kujitoa na kutii wako. Mungu akukumbuke katika jina la Yesu Kristo nimekubariki. Amen.